Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi shani habibihi al-karim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa musqilil basari wa sirri jalaiha wa ruhil arwahi wa sirri baqaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'd. Ma'ashar al-hudhur, kwa hakika tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuwezesha kuhudhuria katika hadhara na hafla na jalsa ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadhara ya warathatul anbiya ulama ni hadhara ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hawa watu tuliowasikia kutoka na Khalifa Ustadh Abdul Qadir na Maulana Yahya ni watu waliofanya kazi. Ustadh Mahmud, tuendelee? Tuendelee, adhana bado. Waliofanya kazi na walobeba manhaj ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kuamrisha kwa mema na kukataza mambo maovu, al-amr bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Wenyewe wakasoma na wakafuata yale yaliyowasoma wao katika maisha yao. Mmoja katika mufakirin na mwenye busara ya watu wa Amerika asema, ukitaka kuvunja au kumaliza utamaduni, thakafa na culture ya sehemu fulani ama watu fulani, hakuna haja kuchoma vitabu, bali ufanye kila namna kuwazuia kusoma. Na leo tukichunguza hali yetu, hatutaki kusoma. Tushapata mobile mkononi, katika mobile kuna vituko na mambo kadha wa kadha, na watoto wetu hawasomi. Hao waliotoa hiyo fikra, ukichunguza katika nchi zao, maktaba kubwa katika ulimwengu mzima iko German, na ile maktaba imebeba vitabu zaidi ya milioni 4. Wao watumia pesa zao katika kusanya vitabu zao, na sisi pesa zetu tuharibu katika michezo, katika mambo ambazo kwamba haina maana, na katika upuzi. Katika elimu hatutaki kutumia senti zetu. Na tujue hawa walotukusanya leo hapa, alotajwa Al-Habib Sayyid Saleh Izzuddin Al-Jailani radhiyallahu anhu warda anna, yeye alikuwa amebeba bendera ya kusoma na kusomesha. Kusoma na kusomesha ikawa ni nahaj na manhaj ya tariqa ulimwengu mzima. Tariqa ilienea sababu ya elimu, wakasoma na wakasomesha. Kwa hivyo tujue sana tukihudhuria katika hizo hadharat. Hizo hadharati na ujumbe kubwa zinatupatia. Leo ukitoka nje kutoka hadhara, ukiambiwa hii yafaa ama haifai, utakuwa huna dalili, kwa sababu hutaki kusoma, hujui kwamba yafaa ama haifai. Pengine umefuata mtu fulani, au pengine kama Khalifa alitaja, umeona katika status leo hapo kutoka biriani nzuri, ndio umekuja. Na ikizungumzwa hapa katika hadhara kueleza Hilo jambo hatutakushika kwamba hii jambo asili yake ni kutoka wapi. Ukienda Kashmiri leo kuna zawia kubwa sana ya Alu Naqshbandia. Ile zawia namna inavyofanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku, mambo zao zote ni hadhra. Hadhra tuliona hapa leo, hii yaitwa hadhra kwa lugha ya huko kwao. Na wale watu namna walivyofanya kazi katika kusomesha, na watu wametakharaji mbalimbali huko kwao. Mzee wetu Sheikh Hassan Baga yuwafahamu, kama mwaka jana tuliondokea na wanachoni kubwa sana aitwa Khadim Hussein Razwi. Huyu mwenyewe alipokufa katika nchi ya Pakistani, mazishi yake walitokezea watu kila sampuli, ikiwa ni mtwarika si twarika, wote walihudhuria. Na huyu bwana Maulana Khadim Hussein Razwi, yeye alikuwa na alaka na hiyo zawia ya huko Kashmir. Yani zawia ile ya Kashmir imetoa watu walosoma wakasomesha, na muasisi ya ile zawia Khwaja Muhammad Sadiq rahimahullah, ambaye kwamba ni kutoka na nasaba ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda anna. Ilikuwa yatosheka sisi tukihudhuria katika hizo hadharati, tuona mashaikhi yetu walikuwa wakifanya hivyo hivyo, na hawa mashaikhi zetu walikuwa ni watu wamesoma, ndio walikuwa wakifanya hizo hadharati. Kwa hivyo ikawa ni dalili kwetu sisi ni watu waliosoma wakawa na elimu, na elimu zao zilifanya kazi, wametoa manufaa kwa umma kwa kila namna. Ikawa sisi tufuate nahji yao, tufuate nyayo zao na tusome ile ujumbe walo waliotupatia sisi. Kwa hivyo Al-Habib Sayyid Saleh Izzuddin sisi hatukumuona, lakini zile nafahati zake na asrari zake na fuyudhati zake na barakati zake tumesikia wamesilimisha zaidi ya mamilioni ya watu, na hizo nafahati zake na barakati zake zitaendelea mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu amefanya kazi baada ya kusoma akasomesha na akaeneza hiyo dini mbele. Masharul hudhur, tuwe wenye kuchukua hiyo fikra tukihudhuria katika hizo hadharat. Bila shaka hizo hadharat ina anwar, hizo hadharat ina asrar, hizo hadharat na jalsat ina barakat zake, hizo hadharat ina nafahati zake. Lakini siri kubwa ya hadhara ya hawa watu ni tusome dini yetu, tueneze dini yetu. Tutaeneza dini yetu kivipi? Kwa kumpenda Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Thakafa yetu ya Waislamu, culture yetu ya Waislamu, utamaduni wetu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Hiyo uswatun hasana ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam yatosheka. Ndio hawa Mayahudi na Nasara na wasiotaka hiyo tamaduni na culture na thakafa ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam watapinga hizo jalsat na hizo hadharat na hizo anwar ziloenea ulimwengu mzima, sharqan wa gharban. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.